Bure. Nani kavunja mkataba? Wale wote wamevunja mkataba pale. Nani amechukuliwa bure? Nisaidie, labda mimi sijui. Nani amechukuliwa bure pale? Simba wamevunja mkataba, Yanga hawajavunja mkataba mchezaji yoyote yule. Wote wamechukua bure. Chama. Sasa mbona mtazama? Haya, huyo nani Dube? Sasa bado unaniambia nini? Si wote wale hela ile. Kumbe wewe mwenyewe wengine unajua ile yote blaza hela. Leo sintoweza kuongea. Na kwanza mmenivamia, mimi naongea na Chagamba. Yaani nikiwa nimetulia na Chagamba, yaani anaponiuliza mimi ndio naongea vizuri. Hapa sasa hivi siwezi. Sura yangu ina aibu kwenye macho ya watu wengi, na ndio maana unakuta naongea na Chagamba. Sasa na mimi si mwana Simba, kwa nini nisielekeze? Maka nilimwambia kijili mkute huyo. Amkute aende akapumzike kule. Si tufurahi.
Taratibu basi.
Sawa, fair play wao nifunge ndio fair play. Fair play yenu huko, sio hapo na Simba. Sisi tunataka mafanikio babu. Nataka nikwambie hivi, leo hii Simba mmeiona tumecheza na klabu barani Afrika kikubwa. Tunaambiwa sisi tuna watoto wadogo. Umewaona? Watu wanafikia sehemu wanakosa hata jinsi ya kucheza mpira. Leta. Kwani first 11 umeiona? Sisi tumekuja kwenye burudani. Unajua tuna safari ya kwenda kwenye mashindano makubwa, si ndio? Tunakwenda kucheza ugenini. Sasa tumekuja kuipima timu. Je, timu yetu itatufikisha tunapokwenda kwenye ahadi? Sisi sio kama wale wengine. Asubuhi saa 12 wameaga mashindano na leo wamefukuza kocha. Sawa, sio shida. Kwani na wale si wanacheza mpira? Yaani wale ni wakubwa wenzetu. Wale hawajaanzia mchangani, wameanzia wapi? Raundi ya ngapi? Wako sawa na sisi. Kwa hiyo kutoa draw ujue ni hatari kubwa. Yanga, Azamu wameanzia wapi? Hatua ya kwanza na mmoja kaishaga mashindano. Nafasi tunazitafuta kwa shida, lakini watu wanazichezea nafasi. Hili mimi nasema TFF wao wanaliangalia kwa makini. Sio watu mnanunua magoli yanakuwa mengi, mnapata nafasi nyinyi, alafu matokeo yake mnapoteza nafasi. Nini? Sio mpira wa Tanzania. Ndio maana yake Simba ndio alianza kuzitafuta nafasi. Akaja Yanga akazitafuta nafasi. Tumekuwa na nafasi nyingi, leo watu wanang'ang'ania uwezo mdogo. Walisema ile timu ni mbovu. Tumecheza nayo sisi kwenye Simba Day. Tukawapiga ngapi? 2, si ndio? Lakini leo hii wale Azamu wanasema hii timu imekutana na timu mbovu, yani Simba timu mbovu. Sisi wale tutawafunga magoli mangapi? Haya niulize. Kimewakuta kikubwa mpaka leo hawajatulia pale. Toa huyu ingiza huyu, niswage huyu mlete huyu. Si wale pale tumetulia.
Sasa unasemaje sasa kwa Simba yako hii mpya ambayo viongozi
Nimeshasema kuwa tunawadai ubingwa tu. Viongozi sasa hivi tunawadai ubingwa. Hakuna mwana Simba yote anaweza kuibeza ile timu. Sasa hivi wote tunadai ubingwa full stop. Sana timu nzuri, si unaniona nimevaa? Kwani ulishawahi kuniona tangu nimehamia Dar es Salaam hii? Ushaniona nakuja uwanjani? Kwa nini leo nimekuja? Timu imetengenezwa, mimi siwezi kuja kumshangilia Saido mzee mwenzangu. Mimi nakujaje kumshangilia Saido? Na ndio maana nilikata kabisa, sio kama sina hela. Nina wadau wengi hapa sasa hivi nikisema nauli sina, watu wanachanga narudi nyumbani. Sijui unanielewa vizuri, lakini siwezi kuja kumwangalia Saido, siwezi kuja kumwangalia yule nani, si Kigongo hapa ile kule, yule Pao Marijobe mchezaji yule. Na ndio maana niliwaambia wana Simba walikuwa hawanielewi. Leo hii sasa wanaanza kunielewa. Na ndio maana nilisema kwa kwamba Simba walete wachezaji wenye kuja kuvuja jasho kwa ajili ya klabu, sio mnatuletea wazee magurubuja yanayeshindwa kucheza mpira. Wanakuja kuchukua pensheni. Sasa yule kama Saidosi alikuja kuchukua pensheni Simba, saizi kakaa kwake. Haya, nikuulize, tangu kaachwa na Simba kaenda timu gani? Kwani mimi nimemkataa John Bocco? Sisi timu yetu inahitaji mahitaji ya ubingwa na mashindano ya kimataifa. Sasa kama inahitaji muda huo, lazima tupate wachezaji wenye uwezo wa kukimbizana, sio wenye uwezo unafika kwenye 18 unaanza kukaza, mtu akiupitia unageuka. Refa vipi? Akufanya nini refa?
Basi kidogo kidogo.
Nani anatoka? Mama, unaielewa?